Ni jambo baya kiasi gani kumkufurisha mtu anayesema la ilaha illa Allah. Mtu anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, akipata fedha kiasi za ziada anakwenda kuhiji, anatoa zaka, anakwenda kuhiji, nguzo zote tano anazifanya, na anayo la ilaha illa Allah, lakini unasema bado mpaka aache maulidi, mpaka asisome khitma, mpaka asiwaombee Mungu wa marehemu zake. Kama watakuwa wanaendelea kuwa na maulidi, hao hawendi peponi, ni makafiri maana yake. Hapa Tanzania tu wale wanaosema la ilaha illa Allah ni wengi kiasi gani? Wote kikundi chako cha watu kama 5,000 au 10,000 au 50,000, hicho ndicho ambacho ni sahihi, kiasi kwamba zikiletwa nyama za ng'ombe ni Waturuki unawanyima kwa sababu sasa ndio nini ya ng'ombe? Si ujinga tu. Mtu kama hivi mimi au mkuu wa mkoa, ukiwa umemnyima vinyama vyako vya ng'ombe nini? La ilaha illa Allah. Eti msiwapelekee wale, msiwapelekee wale, wana nini? Wanasoma maulidi wale, wacha kuwapelekea nyama ya ng'ombe. La ilaha illa Allah. Uharibifu wa hii dini sio hapa tu Tanzania, ni dunia nzima. Wameivuruga dini mpaka inaonekana ina shaka nini. Walioko upande wa pili wanasema si tunawaambia ile si dini, si ya Mungu ile. Huyo mtume wao kwanza si mtume. Ushahidi ni kundi kubwa hili lililoko chini ya BAKWATA, useme hili si kundi la Kiislamu, liko zaidi ya miaka na miaka na mikaka kundi hili, alafu umekuja ndani ya miaka 50, sijui kama inafika miaka 50 tangu wamekuja hawa jamaa na kuonyesha umuhimu wa kuvaa kanzu fupi na kuswalisha kipara. Nadhani sidhani kama inachukua muda mrefu, ni kipindi kifupi. Umma wote huo uliopita ni makafiri. Ndugu zangu Waislamu, maneno gani haya? Leo sikuwa nataka kushambulia, lakini nyinyi ondokeni na haya mambo matatu. Mkiomba dua nyanyueni mikono, mkimaliza kuswali semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 33. Na ukiwa umemsengenya mtu, hii ndio dini maana nazungumza hapa sasa. Na ukiwa umemsengenya mtu sema Allahumma ghafir lana walahu. Watu wote wanasengenya, lakini kina mama ni kiboko katika kusengenya. Tena kwa jambo dogo, saa nyingine tayari wamemtia mdomoni mwenzao. Mnapata madhambi na tunapata madhambi, hata sisi wanaume, tena ni sote, hakuna ambaye hasengenyi. Tuondokeni na toba kutoka kwenye hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hao wanatuambia sisi ni makafiri, wanawadhuru nini? Kwa sababu sisi tutakwenda kuhukumiwa ni Mungu. Wao hawamiliki moto wala pepo. Atakayekwenda kusema wewe ulikuwa umekosea ni Mungu.
Si yoyote hapa aswali atakavyoswali na dharau atakavyodharau, lakini hana nafasi ya kwamba haya sasa usiingie peponi, usiingie motoni. Hana uwezo huo. Huo ni uwezo, ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chuki zilizomo ndani ya mioyo kutokana na fikra hiyo ya Kiansari, lau kama sikuwa na serikali makini katika nchi hii, ingelikuwa nchi imekwisha oza, ingelikuwa tayari hatuonani hapa, ni mapanga na kukatana kisu. Kwa nini unanipiga kisu wewe? Maana kwa nini kanzu yako ni ndefu? Sasa hiyo ndio nini sasa? Wewe uje uniue kwa sababu nimevaa ni kanzu ndefu bwana? Maneno dini gani namna hiyo? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na fitna hiyo, na tuwe na serikali makini ambayo inamuacha mtu awe na fikira zake, na akiwa na fikira zake hizo, hata akisema hakuna Mungu, mwache. Usende ukamuua kwa kwamba unasema hana Mungu, mwache mwenyewe. Mungu wake ni mti, Mungu wake ni mfereji, Mungu wake ni sijui ni mti mkubwa ambao tangu amezaliwa anasema mimi mtu ule nimeuona ni hivi hivi nikizaliwa na mpaka sasa hivi upo, ule ndio Mungu, mwache.